Na mtazamaji wa Ayoma TV, mara tu baada ya Simba Sports Club kumfuta kazi kocha wao aliyekuwa kocha mkuu, namzungumzia Zoran Maki ambaye alikuja kwenye mwezi Julai, na tayari wametoa taarifa kwamba wamesitisha mkataba wake ama wamefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kocha huyo Zoran Maki ambaye alihudumu kwa muda mfupi tu kwenye kikosi hicho. Wadau mbalimbali wamekuwa na mengi ya kuzungumza sana, lakini hapa tupo kwenye peji ya Haji Sunday Manara ambaye alishawahi kuwa pati ya viongozi wa Simba hapo awali, lakini sasa hivi ni mmoja wa wadau wa soka ambao yuko Young Africans. Na Haji yeye ameandika kama ifuatavyo: na bado I told you, kila wiki mtafukuzana hadi mtakapompata mchawi wenu sahihi. Hao ni kafara tu, jini mnalo ndani kwenu linawatafuna. Ole wenu mumuondoe mzungu wetu. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara ambaye ameposti picha ya kocha Zoran Maki ambaye alikuwa kocha wa Simba na kuandika ujumbe huo kwamba pengine jini wanalo ndani mwao na bado wanaendelea kuwatafuna. Hatujui Haji Manara amemaanisha nini au amezungumza hayo akiwa anajua kitu gani hasa. Hatuwezi kupingana naye kwa sababu yeye ni moja ya viongozi ambao walipita kwenye klabu ya Simba. Lakini kwa upande wa comment, watu wamecomment pia kwenye peji hiyo ya Haji Manara. Huyu anasema labda anasoma form 4 shule zimefunguliwa. Watu wana comments kwa namna hiyo. Huyu anasema ukiona tu Bugatti kasema hivyo ujue tayari kimenuka. Haya bana, hayo ni maneno ya au comments za mashabiki wakicomments kwenye peji ya Haji Manara. Huyu anasema mbona ghafla sana ise. Ni kweli imekuwa ghafla kwa sababu tu hakuna ambaye alitarajia kama hiki kitatokea. Huyu anasema mbona mapema sana, kweli ni mapema. Huyu anasema aisee, wakimuondoa mzungu wataniuzi. Haya bana, hiyo ni taarifa tu ambayo imetufikia hivi punde, na Haji Manara na yeye ameposti kwa kuandika hicho ambacho nimeshakusomea hapo, mtazamaji wa Ayoma Media. Jina langu ni Zaina Muhammad.